J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Lakini mchezaji mwenye bahati na goli, kuna nafasi kama hizo wamecheza watu hawajapata mipira kama ambayo ameipata yeye.
Kabisa.
Yaani kwenye kujiposition imetokea. Tumeona dakika za mwanzoni kwenye mchezo wa kwanza ule Benjamin Mkapa, dakika za mwanzoni kabisa ni Clement Mzize ambaye amepata ule mpira. Unaweza kusema Mungu ampe nini tena, alikuwa na score. Lakini tumeona pia kwenye mchezo wa jana imepigwa pasi yeye na golikipa anashindwa kuitumia nafasi.
Na hiyo babu.
Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye kwanza ana nyota na goli kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kufanyia ufanisi tu.
Na hiyo Babu Ali inatokana na reaction ya mashabiki baada ya Mzize kuweza kukosa hayo mabao. Lakini kwenye hatua ya robo finali si Mzize peke yake ambaye amekosa mabao. Stephane Aziz Ki amekosa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kennedy Musonda amekosa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes.
Joseph Guede jana alipata clear chance akaingia mpaka kwenye penalty box ya Mamelodi Sundowns, lakini end product akapiga pasi si pasi, ikaenda nje moja kwa moja. Unatazama kwamba ni mshambuliaji alikuwa na lengo gani? Kwa nini hakuweza labda kuwadanganya mabeki kuweza kupiga shuti kwenye lango, aidha apate on target, aidha kipa okoe, ipatikane second ball waweze kufunga.
Au kujaribu kuscore kipa acheze.
Yani kuna vitu vingi, yani kuna option nyingi zaidi ambazo alikuwa nazo Joseph Guede, lakini end product ambayo ameitoa ni mbovu kabisa. Kwa hiyo natazama kwamba si Mzize peke yake, bali Young Africans safu yao ya ushambuliaji yote haikuwa clinical kwenye lango la Mamelodi Sundowns. Huenda unaweza kusema pengo la Pacome limeweza kuonekana kwenye ufanisi, kwa sababu tukitazama kwenye ligi ya mabingwa msimu huu, yeye ndo amefungia Young Africans mabao 3 na assist 1 kwenye hatua ya makundi. Kwa ni mchango wa mechi 4 mabao 4 kwenye mechi 6 za makundi amefanikiwa Young Africans kuweza kuipa mabao 4. Ashumu mchezaji kama huyo kukosekana katika mchezo wa robo finali, kuna kitu ambacho kimepungua kwenye squad ya Young Africans. Huenda angekuwepo ufanisi ungeongezeka zaidi, na haya yote Babu Ali yasingeweza kutokea.
Sawa sawa. Ulikuwa unaongelea issue ya Joseph Guede, nikawa nawaza kwamba kwa ubora wa golikipa Mamelodi sasa hivi ndo amekuwa akioga matusi, maana yeye CAF ndo anamtoa chambo, anamweka kwenye peji zao, then anaoga pale matusi.
Kabisa.
Inawezekana ile nafasi Joseph Guede aliona kama itakuwa labda sio simple kwake kufunga, lakini inawezekana golikipa tayari mahesabu yake anajua kabisa huyu kwa akili yake lazima atatoa pasi mtu ashinde. Inawezekana hata angejaribu kupiga pale pale alipolengelenga bao. Kuna zile unakuta mwingine golikipa anasimama tu, hana maamuzi ya kufanya kutokana na engo ambayo upo, kwa sababu fikra zake anajua labda wewe ungepiga vipas watu washinde. Kwa hiyo anakuwa makini sana kubana eneo lako ambalo upo, lakini yeye anakuwa makini kucheza mpira ambao utaupiga pasi vipas kwa nani. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya wazi, sikuona kama kuna sababu ya Joseph Guede kutoa ile pasi.
Na pasi amepiga sehemu ambayo hakuwepo mchezaji mwenzake wa Young Africans, yani kuweza kutumia ile nafasi.
Yaani anasema sio vipas.
Kwenye chance kama ile unampata Pacome, ni mchezaji ambaye ana skills kubwa sana. Tazama bao ambalo alifunga Kennedy Musonda uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans ilipocheza na CR Belouizdad. Tazama namna ambavyo skills yake alivyokuwa anajaribu kuweza kuwatoka mabeki, kumtoka goalkeeper, kumpiga chenga na kuweza kutoa pasi.
Tena hakuwa kwenye eneo, haikuwa wazi vile.
Hakuwa kwenye eneo wazi, yuko katika zone ambayo kama alikuwa Joseph Guede jana, lakini utofauti tu ni upande. Guede alikuwa kwenye upande wa kushoto, Pacome alikuwa kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo lakini ni scenario ile ile. Kwa hiyo ni skills ambayo Guede ameikosa kuweza kuipa Young Africans bao katika mchezo wa jana. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nasema kwamba kwenye attacking Young Africans imefanya makosa, si Mzize peke yake, bali ni wachezaji wengi zaidi kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans hawakuwa wafanisi, na ndio maana mpaka hivi sasa watu wanakwenda kulalamika kwa kiasi kikubwa zaidi Babu Ali.
Sawa sawa, tumalizie kwenye hili. Mamelodi watu wameanza kama kuibeza, inaonekana kama ya kawaida kutokana labda na bao ambalo walifungwa likakataliwa.
Kabisa.
Tunaweza kusema Mamelodi ni ya kawaida au wamecheza na Yanga ambayo ilikuwa bora zaidi?
Yes, Babu Ali, jibu ambalo nakwenda kulipata hapa kwamba Mamelodi ipo kwenye level yao, level ile ile ya misimu yote.
Lakini wamekwenda kukutana na mbinu ngumu zaidi ya Miguel Gamondi na ubora wa wachezaji wa Young Africans, hasa hasa kwenye kufanya pressing. Tumeona muda mwingi zaidi Young Africans waliweza kuzuia. Ukitazama hata takwimu, Young Africans wana asilimia kama 20 na kitu za kuweza kumiliki mpira. Wameweza kuzidiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kwa asilimia zaidi ya 70 na kitu za Mamelodi Sundowns. Muda mwingi sana Young Africans walikuwa wanazuia na sio kwenda kushambulia, wanashambulia kutumia counter attack. Kwa hiyo watu wanaibeza Mamelodi Sundowns kwa namna ambavyo imechezwa, lakini mpaka Mamelodi wanacheza vile, wamelazimishwa na Young Africans kuweza kucheza vile kimbinu zaidi. Young Africans walikuwa wanatumia mid block. Kwa hiyo Mamelodi inakuwa ni vigumu zaidi wao kuweza kufungua space ya Young Africans na kuweza kukushambulia zaidi, na ndio maana umeona alikuwa na struggle kuweza kupata mabao. Kwa hiyo Mamelodi si unga, Mamelodi si wabovu, Mamelodi wapo kwenye level yao, lakini wamelazimishwa kucheza hivyo kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Young Africans kama angefunguka Babu Ali, siwezi kushangaa kuona Young Africans angekufa hata chuma tano kwenye mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini, kwa sababu ya ubora ambao wako nao Mamelodi. Kwa hiyo cha kwanza, Miguel Gamondi aliweza kuwaheshimu Mamelodi Sundowns kwa namna kwamba ni timu bora zaidi, ni timu ambayo inacheza kisasa, inacheza kwa teamwork, lakini inacheza iko sharp kweli kweli Babu Ali. Yaani sekunde mbili tu wanaweza kuletea madhara na kuweza kupata bao. Na ndio maana ukaona Miguel Gamondi akaingia na mbinu ya kuweza kuzuia, na ndio imemsaidia ndani ya dakika 180 kuweza kumaliza pasipo kuweza kuruhusu bao kwenye lango lake. Kwa hiyo all in all, Mamelodi ni bora, lakini wamecheza kulingana na matakwa ya Young Africans. Yaani Mamelodi wamelazimishwa na Yanga wacheze vile ambavyo walivyocheza. Lakini kuna kitu Babu Ali nikiongezea hapa, maana tumeona kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa katika mchezo wa jana akiweza kuzungumzwa mwamuzi ambaye ameweza kuchezesha kwenye ule mchezo wa jana. Mwamuzi anaitwa Dahane Beida. Huyu ni kutoka Mauritania, ni mwamuzi ambaye amechezesha mechi nyingi sana kubwa kubwa za mashindano ya CAF. Huyu mwamuzi alishawahi kuchezesha kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili kule nchini Algeria ambayo Young Africans alicheza na USM Alger, na Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, na bahati mbaya akaweza kutolewa au kuweza kukosa ubingwa kwa kanuni tu Babu Ali. Lakini huyu Beida ni mwamuzi ambaye alikwisha kuchezesha mchezo wa ufunguzi wa African Football League, Simba Sports Club akaweza kumkaribisha Al Ahly, na matokeo yake ilikuwa sare ya mabao 2-2. Lakini pia huyu mwamuzi wiki tu iliyopita nyuma alikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuchezesha mchezo wa Simba Sports Club akiweza kumkaribisha Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kuweza kufungwa kwa bao 1-0. Huyu mwamuzi ndo alikuwa chief wa VAR kule chumbani, yani video assistant referee, yeye ndio alikuwa anasimamia kule chumbani. Kwa hiyo unatazama kwamba ni mwamuzi ambaye ni mkubwa sana kwa upande wa Afrika na anatumika kwenye michezo mingi sana ya CAF mikubwa zaidi, kwa sababu anasifika kwa namna ambavyo anatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Tulishuhudia kuna picha ambayo inasambaa ambayo ilipigwa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, huyu mwamuzi akiwa na rais wa CAF Motsepe, namna ambavyo alikuwa anazungumza. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye anachezesha michezo mikubwa sana, na takwimu zake mpaka katika mchezo wa jana ni mchezo wake wa 17 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuongoza. Na kwenye michezo 17, michezo 9 mwenyeji ameweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri. Michezo minne ni sare, michezo minne timu ngeni ndio imepata matokeo chanya zaidi. Lakini pia ukitazama ameweza kufanikiwa kwenye kutoa kadi za njano ni 81 kwenye michezo 17 ambayo amekwisha kuchezesha. Tazama sasa interval, michezo 17, kadi za njano 81, kadi nyekundu 2 kwenye michezo 17. Kwa hiyo naona ni mwamuzi wa namna gani, namna ambavyo anatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini jana aliweza kuteleza kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu ukitazama lile bao na scenario nyingi zaidi watu wanaamika VAR kwa nini hakuweza kutumika, lakini yeye ndio alikuwa wa kuweza kuitatua ile changamoto ambayo imejitokeza pale. Sawa, Bao lina utata, ushaona. Jukumu lake yeye lilikuwa ni kwenda kuweza kujihakikishia kwenye skrini na sio kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kwenye chumba cha usaidizi. Kwa jukumu lake. Kwani kuna umuhimu gani sasa wa kioo kuwekwa pale uwanjani? Ni umuhimu wake ni mwamuzi kuweza kujiridhisha mwenyewe. Yaani ingekuwa kama hakina umuhimu ile skrini kuwekwa uwanjani mwamuzi kuweza kutazama, basi ndio ingekuwa tunasikiliza maelekezo kutoka kwenye chumba cha usaidizi. Lakini imewekwa skrini uwanjani ni kwa ajili ya mwamuzi kwenda kutazama. Kwa hiyo mwamuzi,
Unatazama pia ukiwa unasikiliza maelekezo pia.
yes. Kwa hiyo Dahane Beida ameweza kuteleza katika mchezo wa jana, kuweza kwenda kutazama sasa kwenye skrini kuna kuweza kupokea maelezo. Yaani unatakiwa upokee maelekezo huku wewe unatazama kwenye skrini yako na kuweza kujihakikishia. Lakini Dahane hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo so far Young Africans imewakosti kwa kiasi kikubwa, lakini ndio hivyo tayari matokeo hayawezi kubadilika.
Hii inaleta hasara gani kwa shirikisho la soka barani Afrika, tukiona Watanzania mashabiki wakiwa wamekerwa sana? Tunaona kuna kampeni ambazo zinaendelea, Watanzania wanataka kufollow, kuunfollow page za CAF, page kila kinachopostiwa, hata matokeo ya mechi nyingine tofauti, watu wanatoa lugha chafu ya matusi na vitu kama hivyo.
Yes, kikubwa ni kuona namna gani ambavyo hizi changamoto zinakwenda kupungua. Na unatazama jana katika michezo ya CAF, lakini kulikuwa hakuna goal line technology. Tumeona kwa wenzetu barani Ulaya, nyuma ya goli inawekwa kifaa ambacho kinakuwa kina prove kama goli limeingia ama likuingia. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa goal line technology, kuweza kutambua golini pale kama mpira umeingia ama kuingia. Katika mchezo ya CAF jana tukuweza kushuhudia hiyo teknolojia ikiwepo. Haya, wameweza kuweka teknolojia ya VAR, Video Assistant Referee, lakini bado hatukuishuhudia kwenda kutazama ikitumika ipasavyo. Kama kulikuwa na ulazima kuweza kutazama marejeo ya faulo ambayo amefanya Joyce Lomalisa na tayari aishakwisha kupatiwa kadi ya njano, walikuwa wamekuja kuweza kutazama marudio kama kuna uwezekano wa kuweza kupatiwa kadi nyekundu. Kwa nini hakukuwa na ulazima kwenye tukio tata zaidi ambalo maamuzi yake yalikuwa bado hayajatolewa na tayari baadhi ya wachezaji wa Young Africans washaanza kushangilia bao? Na ukitazama kwenye marejeo ya vyombo mbalimbali ambavyo walikuwa wanaenda mubashara mchezo ule, kila mtangazaji wa chombo husika aliweza kulitangaza kama ni bao halali zaidi. Kwa hiyo hii ni aibu kwa upande wa soka letu barani Afrika kiujumla. Lakini kutatua hizi changamoto, wanasema kwamba VAR ililetwa kwa ajili ya kuweza kusaidia, lakini bado VAR haitambui VAR kabisa kabisa.
Afrika haifanyi kazi.
Kwa hiyo bado sisi kama Afrika tunapaswa kuweza kubadilika kwenye hilo, lakini Watanzania tupunguze munkali kwa sababu michezo kama hii ni michezo ya kimakosa. Mimi ushauri wangu kwa Watanzania wasivuke mipaka zaidi, watakuwa wanaharibu sifa ya nchi yetu kuwa na amani na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi tujipange kwenye misimu ijayo. Mtu unapotaka kuweza yani kumuonesha, wanasemaga mwisho wa ubaya aibu babu Ali. Kama Young Africans jana wangeshinda kwenye mikwaju ya penalty, haya yote sidhani kama angekuwa anatokea. Kwa hiyo tujaribu kuweza kutazama wapi ambapo timu zetu zinafeli. Hususani ni kwenye kupata quality players ambao watakwenda kusaidia kwenda kwenye kutuvusha kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini pia kwenye viwanja vyetu vya nyumbani basi tutumie ipasavyo. Kama tunafahamu wenzetu wanatumia figisu, ushaona? Kwa nini na sisi kwetu wakija tusafanyie figisu ili ngoma iwe 50-50? Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika kuona wenzetu wanafaulu wapi na sisi tuweze kujifunza wanapofaulu wenzetu na sisi tuweze kuiga, ili hatimaye na sisi miaka ijayo tuweze kufaulu kama ambavyo wao wanafaulu. Babu Ali.
Kwa upande wa referee ambaye amechezesha jana Dahane, yeye inamwathiri vipi? Tukiona jana mpaka night naangalia watu wana mtagi sana. Tumeona baadhi ya watu maarufu Tanzania wakiwa wanatagi sana kwamba oya akaunti yake ni hii hapa yule jamaa. Mara huku tena unaingia kwenye page nyingine refa akaunti yake, yani tagi kwanza yeye mwenyewe akiziangalia patana kutoka Tanzania, tagi ni nyingi sana ambazo zinamtagi kwamba kuitambulisha akaunti yake kwa mashabiki wa soka Tanzania. Na pia sioni kama ni mtu wa kuposti sana, inawezekana akawa anapokea maneno machafu, maneno ya vitisho kupitia inbox yake. Yeye inamwathiri vipi kama mwamuzi wa soka? Pengine katika maisha yake yote ya soka tangu aanze kuchezesha mpira hajawahi kukutana na tukio kubwa kama ile, kwa sababu nikisema tukio kubwa inaonekana sio mtu wa mitandao, lakini pia reactions zinaweza zikawa za tofauti kutokana na mashabiki ambao aina anakutana nao. Kwa Tanzania nasema ikawa kubwa kwa sababu tunaona hata reaction kwenye page ya CAF, sidhani kama ishai kutokea kwa miaka ya hivi karibuni. Mashabiki kureact pia ikiwa kwa uzuri, timu zao zinafanya vizuri, zimepostiwa, tunaona CAF wanapata comment nyingi, wanapata mwitikio mkubwa sana, lakini pia timu jana zimeweza kutoka, na ukiona kama hivyo issue ambazo hazijakaa vizuri, tunaona pia comment zimekuwa nyingi. Sasa zile comment zote za CAF page zao mbalimbali, kwa sababu wana page kama tatu, CAF Online, wana CAF Champions League ile kabisa kirefu, wana CAF Champions League ile ambayo wameandika kifupi, zote zina comment chafu. Hizi comment zote tunafanya tunazihamishia inbox sasa ya mwamuzi, anapokea comment chafu nyingi sana za Watanzania inbox, au hatuoni kwenye comment za posti zake kwa sababu hajaposti muda mrefu tangu March. Hii inaleta athari gani kwake? Kitu kama hiki nina imani hajawahi kukutana nacho.
Yes, mi naona si kwa upande wake peke yake kwamba ameweza kufanya makosa, ni jopo zima la waamuzi. Aidha tuashumu ingekuwa wapo ambao wako kwenye chumba cha usaidizi walimwambia kwamba ni goli halali, je, yote angetokea?
Singetokea.
Kwa hiyo kwangu mimi naona si makosa yake peke yake, bali ni safu yote ya waamuzi imekwenda kukosea kwenye ule mchezo. Lakini yeye kwa sababu anatakiwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kuwa ni mwamuzi wa mwisho. Lakini pia ukitazama kulikuwa na waamuzi wasaidizi wa pembeni washika vibendera, walikuwa wapi kuweza kumsaidia mwamuzi na kuweza kumkumbusha aende akajilizishe? Lakini yote kwa yote ni kawaida kwa mwamuzi kuweza kupokea reaction kama hiyo, kwa sababu mwamuzi ni binadamu na binadamu huwa si mtimilifu. Kuna kipindi waga anaweza kupitiwa kwa vitu vingi zaidi, hasa hasa katika mchezo wenye tempa mkubwa kama ule. Kwa hiyo na kwenye michezo mikubwa migumu kama ile, waga kama mwamuzi hayuko fiti kisaikolojia, anaweza hata kuharibu kabisa mchezo wenyewe Babu Ali, na timu kutoshindwa kuweza kuendelea kabisa kuendelea kucheza mechi, watu wakaigomea mechi. Kwa hiyo so far ni wake up call kwa upande wake, kuongeza umakini zaidi, kuongeza ufanisi zaidi kwenye kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, kwa sababu football hivi sasa imekuwa kwa kiasi kikubwa sana watu wamewekeza fedha zao Babu Ali kwa ajili ya kuweza kupata haki. Kwa hiyo katika scenario kama hizi, na imani yeye aendelee kuweza kujifunza, japo ni mwamuzi bora zaidi barani Afrika, lakini bado ni wasaa kuendelea kujifunza, aongeze ufanisi zaidi kuhakikisha kwamba
Kujifunza, hajachezesha timu zote, kakutana na timu sasa ambazo inabidi ajifunze tena na tena.
yes.
Maana kutana na watu wa tofauti na walozoea.
Na wanasemaga Babu Ali, elimu haina mwisho. Kwa hiyo ni jukumu lake kuweza kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kutazama wapi alifeli, na imani atatazama marejeo, na kamati ya waamuzi CAF itakwenda kukaa na kuweza kutathmini weledi wake kwenye utendaji wa kazi, na imani atakwenda kuweza kutambua makosa yake, na imani wakati mwingine haitaweza kujirudia. Na Young Africans wakumbuke kwamba huyu mwamuzi hivi sasa wanamwataki kwa sababu Young Africans imeshindwa kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini huyu mwamuzi ndiye alifunika mkwaju wa penalty nchini Algeria. Young Africans ikaweza kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo wanasemaga kwamba siku zote kitu kikiwa na faida kwa upande wako, yule ambaye amekupatia utamfurahia, lakini kitu ambacho kimekuwa kwa huzuni kwa upande wako, yule ambaye amekusababishia upate huzuni utakwenda kuweza kumchukia. Kwa hiyo kwenye football hiyo ni kawaida zaidi. Na Young Africans mbona kwenye ligi iliweza kupata advantage ya bao kama lile na akaweza kunufaika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo siku haziwezi kufanana, Babu Ali.
Sawa sawa. Bwana, ndio hiko ambacho tumekidiscuss. Maoni yako ni yapi kuhusu yote ambayo tumeongea hapa kuhusu timu kurejea, lakini pia tumeongelea hapa kuhusu zile changamoto za uwanjani baada ya mechi, issue ya mwamuzi ikiwa unaongelea kwa ukubwa zaidi. Unadhani wewe maoni yako ni yapi kwa performance ya jana Young Africans, lakini yote ambayo yamejitokeza pale Pretoria katika uwanja wa Loftus Versfeld ambapo Yanga amefungwa kwa mikwaju ya penalty? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha Ofisi yetu mpya ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo.